Naomba tukatazame runinga zetu, kuna playback, tuone vile Mungu aliweza kutumia mtumishi wake na akaweza kuongelesha mmoja wetu.
Kuna this lady uko na issue ya kubeba watoto, and she's putting like nguo iko na something like reddish, kitu kama reddish hivi, part of the dress na nguo ambayo umevaa. Please tokea. What is wrong with your uterus? Uterus yako iko na shida. Come out. She's putting on dress inataka kuwa kama reddish.
Now, put your hands together, the exact color that the man of God has called out. You can see from that, that is red. Look at your screen, watch your screen, and see the exact color that the man of God called out.
In Jesus' name we pray. It is well.
Man of God, earlier you called out a lady with the issue of uterus, and you said that lady is putting on red. Part of the dressing is red. If you can just watch from your screen, that is the part of the dressing of that lady, just exactly as the man of God called out. Put your hands together and celebrate the name of Jesus. So, sister, karibu sana, tuambie majina yako.
Naitwa Teresia Mukuhe.
Teresia, what can you say concerning this prophecy?
Okay, it's true. Nimepitia like 5 years. A lot of pain in uterus. Napata ball inatoka, ikitoka wakienda tena wakipima, nikipigwa picha wanasema it's infection niko nayo. Wanapiga picha tena wanasema iko sawa. Then lastly, like 3 weeks ago nilienda hosi. I had a lot of pain, ingine inakujanga hii side nakaa nikaa kufu, nasikia uvimbe.
Just because of that uterus. Have you tried any other means of treatment?
Nimejaribu, nimekunywa madawa, nimekunywa kienyeji, but haifanyi.
Since when? For how long?
5 years.
Now that man of God has called out that prophecy, what do you believe?
I believe that God is going to do something na atanipanguza machozi.
Hebu shika shika hiyo tumbo. Sasa unasikiaje tumbo? Now.
Na feel tu imekuwa relieved kidogo, but sometimes nikiamka asubuhi nasikia imefura, gasi inaanza kutokea huku chini.
Now Yesu amekuponya forever and ever.
Amen.
Okay? And ukitoka hapa Mungu atakupatia mimba ambayo haitatoka.
Amen.
Na atakulipa those 3 miscarriage ambazo umekuwa nazo. You come back here with the baby to testify.
Amen.
Unataka tumuite nani?
Patient.
Mbona mimi nataka kumuita Philip.
Amen.
Put your hands together for Jesus.
Okay. Over to you and God. It is over in Jesus' name. Hiyo imeisha.
Amen.
Thank you.
Amen, amen. Tuweke mikono yetu pamoja tunapokaribisha dada yetu anapokuja kushuhudia kwa utukufu wa Mungu. Karibu sana, tuambie majina yako, umetoka wapi?
Kwa majina naitwa Teresia Mukuhe na nimeokoka.
Teresia, tuelezee ushuhuda wako.
Ushuhuda wangu ni kurudia kwa sababu kuna time nilikuja hapa kukakuwa hakuna network. Sasa nikasema turudie. Nilikuja hapa nikiwa na shida ya uterus ambako nilikuwa na conceive, nikiconceive mimba zinatoka for less than 5 years. Na from nikanyange kwa hii madhabahu nililetwa na mshirika mmoja kutoka Kitengela. Tangu nikanyange kwa hii madhabahu, prophecy akaprophesy about my uterus, na tangu hiyo siku nimeona ukuu wa Mungu.
Amen. Hebu tuelezee umeona ukuu wa Mungu kivipi?
Tangu hiyo siku ilikuwa 2022 mwezi wa 6 tarehe 6 ambapo aliprophesy about the part of red ya nguo yangu. Na I was shocked kwa sababu asubuhi nikitoka kwa nyumba hiyo nguo ilikuwa na mvutano sana.
Kwa sababu nilikuwa naipiga pasi, nasikia kwa sababu nilikuwa uncomfortable kwa tumbo, naona ni kama nimekonda sana, sifai kuivaa, naitoa. Lakini nini mwishowe ule mwenye alikuwa nilete akanipigia simu, ako hapo kwa barabara, ikabidi tu niivae na nitoke. But niliambia Mungu kama napelekwa kwa wachawi mimi sitaenda, sitaingia, nitabaki kwa mlango. Naye aliniambia imani yako ndio itafanya mambo yako yabadilike. Ikafika mahali akaniambia mimi hata naweza baki nje, usiseme kuna kitu nitaenda kuambia mtumishi wa Mungu, but nikamwambia kama ni mahali unaamini twende. From that day tarehe 6 nilikuja na nikaenda nyumbani. Kwenda nyumbani from that day maisha yangu yalibadilika, kwa sababu nilianza kutabasamu, nikaanza kukua na furaha ambayo sikuwa nayo. Wakati aliprofesai, nikienda kukaa chini, daktari walikuwa wamesema niko na maji kwa uterus. Sa wakati nilikaa chini, nilisikia kuna kitu imepasuka, imemwagika. Na nikatoka nyumbani kuenda nikakuta part of hiyo maji imeshaanza kutoka. Na from that day hata sikujua nikiconceive, mimba yenyewe ilikuwa ya furaha. I was very happy, nilikuwa
Wow. Glory to Jesus.
from that day sikuwahi hata kasirika. After 2 weeks mzee wangu hakuwahi, ni wale watu wanasemanga watu wanadanganyangwa kwa makanisa. Saa hakuwahi amini, lakini wakati aliona ile furaha niko nayo aliniambia nataka kwenda kwa hiyo madhabahu yenye ulienda. Okay, tulikuja hapa like 4, tukabebana na neighbor mwingine hapo, tukakuja, akataka kushuhudia ile neno alikuwa amepewa na Mungu usiku, akasoma Biblia, ndio alikuja akakuta nayo mtumishi wa Mungu hapa, ndio aliihubiri.
Wow.
Akasema ni ukweli, hapa kuna Mungu. Hata jana wakati nilikuwa nataka nikamwambia nasikia kwenda kanisa, akaniambia usiende kanisa ingine isipokuwa Mlolongo, all the way from Kitengela.
Amen. Wow. Situpigie Bwana Yesu makofi kwa huo shuhuda. Haleluya. Dada yangu, hebu tuelezee, wakati ulikuwa unaenda hospitali, daktari wakikupima sasa walikuwa wanasema shida ni nini?
Okay, walikuwa wanasema niko nasumbuliwa na my infections, wanasema mara infection hii, mara hii ingine, unapewa dawa, ukifika kwa nyumba hazifanyi kazi. Naenda up like napewa dawa na kunywa 3 days, naona hazifanyi kazi, naendea zingine. Na change sasa, kama ni hospitali sasa naenda kwa chemist, naenda kwa Wamasai, to all like that.
Hebu tuelezee, umesema ulikuwa na miscarriage. Hebu tuambie, unaweza kumbuka zilikuwa kama ngapi?
Zilikuwa 4, 3, but moja sasa mtoto alikufia kwa tumbo ya mwisho.
Kwa hivyo zote zilikuwa 4. Na tuelezee changamoto ambazo ulipitia kwa ndoa.
Nilipitia changamoto mingi sana kwa sababu, okay, first of all mzee hakuanga na shida sana, lakini unakuta majirani wanakuambia, mwingine mnakutana na yeye anakuambia hata kama ulizaa mtoto wa kwanza na inakaa sasa hivi wewe huwezi zaa mwingine, itabidi uondoke, pita atafute bibi mwingine mwenye atazaa. Na mimi najiambia kwa sababu mi si tasa, siku ya Mungu ikifika itafika. Sasa kuna time ilifika mzee akaanza kukua, aliona venye sasa miscarriages zimekuwa mingi, akaanza kuniambia atatafuta mtu mwingine, akaanza kukunywa, akakuwa like sasa ame give up.
Na kutoka ukuje mahali hapa hiyo mwaka 2022 na ukaombewa na mtumishi wa Mungu, unasema ya kwamba uliweza kuconceive, uko na mtoto.
Niko na mtoto. Tulibishana na mtumishi wa Mungu akiniambia nitapata kijana na nitamuita Philip, but mimi nikamwambia nataka msichana kwa sababu mzee alikuwa anasema anataka azaliwe mama yake. Nikamwambia nataka msichana, akasema acha tuachie Mungu, na Mungu ametenda.
Umepata msichana.
Nilipata msichana.
Utukufu kwa Mungu. Hata Philip anakuja katika jina la Yesu. Vile mtumishi wa Mungu alisema itatimia katika jina la Yesu. Kwa hivyo hebu tuelezee saa hii mzee ako aje?
Amen. Ako fiti kabisa.
Mambo iko aje? Anakunywa ama aliacha ulevi sasa?
Aliacha.
Aliacha. Wow. Tupigie Yesu makofi. Yaani hii hali ilikuwa imesababisha mzee anakunywa juu ya stress. Lakini kutoka ingia mahali hapa na akaombewa na mtumishi wa Mungu akapata mtoto. Saa hii kwa boma anakaa vizuri na mzee ameacha pombe na amejua kuna Mungu. Si huyu ni Mungu? Na situmpigie shangwe na vigelegele. Haleluya. Amen. Unaweza kuwa na picha ya mtoto watu wakaweze kuona kwa saa hii ako na miaka ngapi?
Ana turn 3 mwezi wa pili date 14, alizaliwa Valentine Day.
Wow. Yaani kutoka mtumishi wa Mungu wa 2022 ukihesabu vizuri inatimia tu ile miaka 20, miaka 3. Si huyo ni Mungu na mtoto ndio huyo. Kama vile tunaona kwa runinga ni msichana anatabasamu, ako sawa. Huyo ni Mungu ametenda wa Nabii MK Lazarus. Situpigie Yesu shangwe na vigelegele. Wow. Saa hii mwili uko aje wako sasa?
Mwili wangu uko sawa, sina shida yoyote. Last week ndio tu nilikuwa nimeanza kuumwa na mgongo, but nikaambia shetani hauna mamlaka juu yangu. Na saa hii niko sawa kabisa.
Mungu akutende mema. Kaa katika njia za Mungu, kuomba, kusoma neno, na ninajua utarudi mara nyingine kutoa ushuhuda wa vile Mungu alisema ataleta hapa Philip, tutamuona kwa utukufu wa Mungu. Pigia Yesu makofi. Amen. Amen.
Indeed, there is none like our God Jesus Christ. And this testimony comes from Teresia Mokuhe. She resides in Kitengela, Kenya. And the nature of her testimony is healing. Our sister tells us that before she came here at the Synagogue Kenya Church, the Arena of Liberty, for 5 years, she had a problem with her uterus. And because of this problem, it caused her to lose up to 4 pregnancies. She went to hospital and the doctor said that she had water in her uterus. They gave her medication to no solution. She tried traditional medicine, still to no solution. Our sister tells us that this situation caused her a lot of sadness, and also it caused the husband to start taking alcohol because of desperation. Blessed be the name of our Lord Jesus Christ, because on that 6th, the month of June 2022, our sister came here at the Synagogue Kenya Church, the Arena of Liberty. This was a mark of new beginning. It was a mark of the beginning of joy and laughter for our sister. She was located by way of prophecy by the servant of God, and he was very precise. This sister's cloth had a touch of red in it. And as you have watched from your screens, truly her cloth had some patches of red. After prayers by the servant of God, our sister tells us that the water which the doctors had said was in her womb started flowing out. And after that day, our sister received her healing to God's glory. She later on conceived and gave birth to a beautiful girl to the glory and honor of our Lord Jesus Christ. Celebrate the name of Jesus.
Amen.